Zimesalia siku 5 kabla ya muda uliotengewa wabunge kujadili na kupitisha miswada muhimu kukamilika, hali ambayo imeibua hofu kwamba huenda wakashindwa kujadili miswada hiyo kikamilifu, ikizingatiwa kuwa mezani wana takriban miswada 17 inayohitaji kujadiliwa na kupitishwa kabla ya siku ya Ijumaa tarehe 26. Ni hali ambayo haijaonekana kuwatia wasiwasi wabunge, makamu wa rais Kalonzo Musyoka akitoa hakikisho kwamba hilo litatimia.
I don't think we should, as a country, be unduly worried about the deadline because it is not written on stone. This is a fact. We'll do what is reasonably possible.
Ilitarajiwa kuwa kufikia sasa bunge lingekuwa tayari limejiongezea muda wa kujadili miswada hiyo kulingana na kifungu 261 cha sheria mpya, lakini hadi sasa hilo halijatimia licha ya kuwa huenda wakashindwa kujadili miswada hiyo kikamilifu. Hapa hatari iliyopo ni kwamba kwa mujibu wa kifungu 261 cha sheria sehemu ya 5, mtu yeyote anaweza kuwasilisha kesi mahakamani iwapo bunge litashindwa kujadili kikamilifu miswada muhimu, hatua ambayo huenda ikapelekea vikao vya bunge kuvunjiliwa mbali iwapo bunge litakosa kutimiza agizo la mahakama. Kulingana na makamu wa rais Kalonzo Musyoka, kamati inayoshughulikia masuala ya bunge inapania kufanya mkutano kwa madhumuni ya kujadili jinsi ya kuongeza muda wa vikao vya bunge.
I'm sure we're going to have to look at how we can stretch the sitting hours. We may have to borrow this example from cabinet, and instead of sitting only on Tuesdays, Wednesdays, which counts for 2 days, and Thursdays, maybe sit right through Saturday in order to be able to beat the deadlines.
Lakini hilo pia halitoi afueni, huku tume ya utekelezaji wa katiba kupitia mwenyekiti wake Charles Nyachae ikiashiria uwezekano kwamba huenda bunge likashindwa kujadili kikamilifu mswada unaolenga kubuni sheria za kudhibiti mapato ya serikali, ikizingatiwa utata unaozingira mswada huo.
It is now clear that this bill cannot be completed and passed by Parliament by the 26th of August without undermining its quality and compromising the values that the Constitution requires in the generation of legislation.
Darubini sasa ni kwa bunge kuona iwapo litaweza kutimiza ahadi zake katika kipindi cha siku 3 au iwapo litakubali kuongeza muda wa ziada. Zubeida Koome, KTN Leo.